Leo kama kawaida ni chini ya udhamini wa Smart Vision Productions. Tunakuja na bonge moja la dubwana hili hapa. Movie moja kali sana. Leo tumeamua kukuletea mfululizo wa tamthilia ya The Bible au Biblia. Tunapata hadithi ya kile ambacho kilichojili tokea mwanzo mpaka Ufunuo. Uko na mimi wako IP Magela, lakini pia Smart Vision na tuko peke yetu, tumeshirikiana na watu kibao, nitaendelea kuwataja humo ndani, lakini tuanze moja moja kwa moja dubwana letu hili hapa hivi.
On the earth. The earth was a formless void.
Anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Dunia ilikuwa ni ukiwa na giza utupu.
And the
Ndipo Mungu akasema iwe nuru na ikawa nuru.
On the second day, God separated the waters to form the seas.
Na siku ya pili Mungu akayatenga maji na maji ili kupata bahari na mito na maziwa.
On the third day, God created the land.
Anasema siku ya tatu Mungu akaumba ardhi, yani nchi kavu, akaumba na mimea yenye kuzaa matunda na kutoa matunda kwa jinsi yake, na mbegu ziko ndani ya mimea zenye kuzaa matunda kwa jinsi yake, na Mungu akaona hiyo ni vyema machoni pake.
He put the sun, the moon, and stars in the heavens.
Anasema na siku iliyofuata Mungu akaweka jua, nyota na mwezi angani.
All the creatures of the sea.
Lakini pia anasema Mungu akaumba viumbe wa baharini na nchi kavu na ndege warukao angani pamoja na wanyama wa mwitu wa kufugwa na wa mwitu.
Creatures of the ground. And then he made us.
Na siku ya sita Mungu akamfanya mwanadamu kwa mfano na kwa sura yake.
Until Adam and Eve disobeyed God.
Anasema mpaka pale Adam na Eva walipokwenda kinyume na Mungu alichowagiza, wakashindwa kumtii Mungu, wakamwasi Mungu, wakala lile tunda ambalo walikatazwa kula lile tunda la ujuzi wa mema na mabaya.
Evil. Since then,
Anasema tangia hapo toka Kaini amuue ndugu yake Abil, uovu ukaongezeka katika juu ya uso wa nchi.
Wrong choices, wrong decisions. That's why
Anasema maamuzi, wanadamu wakawa wanafanya maamuzi ya kukosea, kila wanachokifanya wanakikosea, wanafanya maamuzi ambayo sio sahihi, mpaka ikafikia tu Mungu akaazimia moyoni mwake hata shindana na mwanadamu.
decided
Ndipo Mungu akaleta gharika, na ndipo katika mwaka huo akamteua Nuhu ambaye anawasimulia watoto wake nini kilichotokea.
Every other living creature.
Basi kwa kipindi kile Mungu akaangamiza kila kitu ambacho kilikuwa kiko nje ya safina, akakiangamiza kwa gharika la maji.
And on the seventh day, God rested.
Na siku ya saba Mungu akapumzika katika raha yake. Naam, tunaendelea kukudondoshia vitu kama hivi hapa, vitu vya ukweli. Kumbuka picha hili imeletwa na udhamini wa watu kibao sana. Leo tuko na udhamini wa kanisa la Life Giving Pentecost Church chini ya mchungaji wa ukweli, chini ya Bishop Daniel David, anafanya vizuri sana.
Floodwaters in the world. There is a new beginning for Noah's descendants and a chance to restore the
Lakini pia anafanya vizuri pande za Buswelu, anasababisha vizuri vilivyo kabisa, poa sana.
Life Giving Ministry, Life Giving Pentecostal Church inafanya vizuri poa. Unaweza ukawasiliana kwa namba 0767 07606858. Narudia 0767606858 858. Kumbuka ni namba ya mchungaji Bishop Daniel kupata vitu kama hivi hapa vya ukweli ambavyo vimewekwa maneno ya Kiswahili na imani himself IP in the house. Nasababisha vizuri, lakini pia wapelekeni wagonjwa na wenye shida mbalimbali. Yesu Kristo mtenda miujiza atawasaidia. Life Giving Pentecostal Church tunafanya vizuri sana. Kanisa alipo mtaa wa Luya, jirani na mwenyekiti wa mtaa wa mahali hapo. Yaani maana yake unayotokea mjini panda gari za Buswelu, Kahama, Isela. Ukifika Kahama unaenda maeneo ya Isela mpaka mtaa wa Luya.
We struggle.
Ratiba za ibada ni kama ifuatavyo. Unaweza ukafika pale na ukabarikiwa pia. Siku ya Ijumaa kuna ibada saa 12:30 hadi saa 1:30. Watu wote mnakaribishwa, tutaendelea kuwapa, tunadondoka na kitu hichi hapa the Bible. Twende sawa.
Believe in God. One man must hear his voice and have the faith to follow.
Anasema ili kumwamini Mungu, mtu mmoja anatakiwa asikie sauti na kufuata na kuwa na imani kwa ajili ya kumwamini Mungu, asikie sauti na kuifuata.
Offspring, I will bless you. I will make you a father of many nations.
Basi so Mungu akaongea na Ibrahimu akamwambia, toka katika nchi yako nitakufanya kuwa taifa kubwa sana, taifa teule, taifa kuu la Mungu.
Sarah, God has spoken to me. Come with me.
Ibrahim akamwambia mke wake Sara, Mungu ameongea na mimi, nifuate.
Walk with us.
Nakumbuka kabisa Ibrahim akubahatika kupata mtoto, alikuwa na mtoto wa anko wake ambaye anamuita Uncle Lutu. Ne, alikuwa anaamini kabisa ni mtoto mmoja kati ya anko zake ambao alikuwa anawapenda sana. Basi akawaita pembeni kwa kile ambacho alichoambiwa na Mungu.
For our children.
But you have no children. You can never have children.
But we will.
Mke wa Lutu anamwambia hauna mtoto na hautakuwa na mtoto.
The stars.
Lakini Ibrahim akamwambia Mungu ameniahidi kwamba atanifanya kuwa taifa kubwa sana.
He spoke to me. He promised.
Amezungumza na mimi na ameniahidi kabisa, nawaambieni.
Believe me.
Basi Sara mke wangu, niamini, niamini nachokuambia. Mungu amezungumza na mimi. Basi kwa furaha kuu mke wake Sara kwa tabasamu hilo kuasilia kwamba amekubali, akamgeukia kazini wa anko wake Lutu.
He will
No. No.
Basi mke wa Lutu akakataa.
Such wonder!
Basi Ibrahim alifurahi sana baada ya kumwambia ndugu yake Lutu kuongozane pamoja naye mpaka kwenye ile ahadi ambayo Mungu mpaka kwenye ile nchi ambayo Mungu amemwahidi kwamba atamfanya kuwa baba wa mataifa Ibrahim.
Great nation, Abraham leads his small tribe to the land promised to him by God.
Basi Ibrahim aliongoza makabila yake makabila manne ya kwao kwenda katika ile nchi ambayo Mungu aliwaahidi.
What else can I do? All the other land is taken! Oh, you can't have mine! Lemuel! Lemuel!
Kulikuwa kuna ugomvi kati ya wachungaji wa Ibrahim na wachungaji wa Lutu.
This can't go on. You've got to tell Abraham what we decided.
What's going on? His men are trying to take our pasture.
Nini kinachoendelea? Ibrahim alifika na kuuliza, akamwambia huyu mtu wanang'ana kuchukua mifugo malisho yetu ambao tumeandalia mifugo yetu.
Abraham, there just isn't enough land. There are too many of us.
The Lord will provide. Have faith.
Basi Lutu akamwambia Ibrahim, hatuna eneo la kutosha na sisi tuko wengi. Ibrahim akamwambia kuwa na imani, Mungu ataweka, atazalisha, ataleta, atatoa, atagawa. Kumbuka Ibrahim alikuwa ni mtu wa imani sana, mpaka leo tunamheshimu kwa sababu ya imani yake.
Uncle, We're leaving.
Kulingana na ugomvi ambao uliokuwapo mpaka mwisho wa siku, Lutu akaamua kumwaga Ibrahim, akamwambia anko, tunaondoka. Lakini Ibrahim akafurahishwa na kitendo hicho, aliumia sana moyoni kwa sababu alikuwa anaamini kwamba ndiyo mtoto peke yake ambaye alikuwa anamtegemea sana na alimpenda sana Lutu. Lakini kwa namna hiyo Lutu akaamua kuondoka kwa sababu alikuwa na ugomvi sana.
Take care.
With no children of his own, Abraham's nephew Lot is the closest thing he has to a son.
Bila Ibrahim kuwa na mtoto katika uzao wako, Lutu alikuwa ni mtoto ambaye alimpenda sana Ibrahim, na alivyoondoka aliumia sana kwa sababu alimpenda sana Ibrahim, alimpenda sana Lutu, na alizani kuwa Lutu ndiye mwanaye wa karibu sana kwa sababu alikuwa na mtoto. Basi baada ya mwaka mmoja kutengana kati ya Ibrahim na Lutu nduguye mtoto,
Quickly! Help him! It's one of Lot's men!
Haraka tumsaidie, ni moja kati ya wanaume wa Lutu, msaidieni huyo tupate kujua nini ambacho kimkuta.
What happened? We didn't stand a chance.
Nini kimetokea?
There were so many of them.
And Lot?
Alive, but taken prisoner.
Walikuwa wengi, tulishindwa kuwazuia na Lutu amekamatwa, yuko kifungoni.
Tend to him.
We have some trained men.
Abraham, you are not soldiers.
I told them to trust in God. I made Lot come with us.
And then they left us. They had their pick of the
Basi Lutu akiwa Ibrahim akiwa na mke wake anamwambia jinsi ya kwenda kumsaidia Lutu, lakini mke wake Sara alionekana kukataa kwa sababu Ibrahim anamwambia unajua sisi ndo tumesababisha aje atufate, lakini Sara anamwambia huyu alituacha, kwa hiyo mwache.
To help.
Lakini Ibrahim hakutaka kumsikiliza mke wake na kuongea naye mpaka mwisho siku. Sara aliamua kumruhusu Ibrahim akafanya ambush kwenda kumwokoa ndugu yake Lutu. Tunazama hivyo. Ilikuwa ni nyakati za usiku ambapo Ibrahim na kikosi chake waliamua kwenda kufanya mashambulizi kwa ajili ya kumwokoa ndugu yake Lutu. Wakati upande wa pili Lutu amekamatwa akapigwa kamba kudu za maana. Huku washikaji wana celebrate hawajui nini kinachoendelea. Kumbe Ibrahim na kikosi chake wamepanga mashambulizi ya kutosha. Wanasubiri tu signal waendelee. Basi mke wa Lutu alikamatwa kwenda kufanyiwa kubakwa au kwenda kufanyiwa unyambilisi.
Abraham, there are too many.
Mmoja kati ya walinzi wa Ibrahim akamwambia wako wengi. Ibrahim hakujali, akaangalia juu kwa sababu anamwamini Mungu, akasema tuwe na imani tu, twende moja kwa moja. Ibrahim akapiga kelele akasema jamani, tumwamini Mungu twende. Basi ndivyo ilikuwa ni harakati za kwenda kumsaidia Lutu, ilikuwa ni moja mshike mshike, na ilikuwa ni mwendo wa kutafutana ili kwa ajili ya kumwokoa ndugu yao Lutu. Basi ndivyo tunaendelea kujifunza kwamba hii vita hata kama ikiwa watu wengi, ila ukimwamini Mungu yote yanawezekana. Tunaendelea kujifunza kwa Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa na imani sana kwa Mungu. Maana ilifikia hatua mpaka mmoja kati ya wale walinzi wao anasema jamani, tu wako wengi, lakini Ibrahimu anasema tumwamini Mungu maana yeye ni mweza. Basi usiku ule wakashinda vita na wakamwokoa Lutu ndugu yao.
Lot. Oh, Lot.
Lutu alifurahi sana kumwona ndugu yake.
Of us against so many.
Baada ya siku nyingi tena tumeonana ndugu yangu Lutu.
Abraham, we're carrying on to Sodom.
Ibrahim, hatuwezi kwenda nayo, tunaendelea mpaka Sodoma.
Many men have died to save you.
I've lost men too.
Unajua, Ibrahim alijaribu kumwambia kwamba watu wangu wamekufa wengi kwa ajili ya kuokoa wewe. Lutu naye akamwambia na watu wangu wamekufa vile vile.
No, Uncle. We can't.
The future is in the city.
Basi mwanamke wa Lutu akamwambia maisha mazuri yako ndani ya mji wa Sodoma na Gomora, tuache twende.
Let's go.
Ibrahim hakujua atende nini wala afanye nini, basi aliwacha akarudi kwa kuwacha Lutu aendelee aende Sodoma na Gomora, kwa sababu ndivyo alikuwa ameamua nini cha kufanya. Usiku ule Ibrahim hakulala, alikuwa anaangalia nyota kulingana na Mungu alivyomwahidi kwamba atamfanya kizazi chake kiwe kikuu kikubwa zaidi kama nyota za mbinguni.
All of them. Count them.
Abraham.
Count them. Count.
Aliambiwa na Mungu ahesabu nyota za mbinguni kama anaweza kuhesabu, hakuweza, ndipo Mungu akamwambia hivyo.
Who made the stars will give us as many descendants to populate our land.
Ibrahim akamwambia mke wake, Mungu ameniahidi kwamba atanifanya uzao wangu kuwa mkubwa zaidi kuendelea kutawala ardhi yetu.
I can't.
Lakini Sara akamwambia, mimi ni mzee, siwezi kupata mtoto, umri wangu umeshaisha, umezeeka, siwezi.
For you, there's still a chance.
Lakini kwako bado nafasi ya kupata mtoto, unaweza ukapata mtoto. Unaweza ukapata mtoto kwa ajili, kwa sababu we bado una nafasi. Huo ndio ushauri wa Sara aliyempa mumewe Ibrahimu kwamba kalale na mjakazi wake. Ibrahimu alikataa sana, akasema hapana, siwezi.
No.
Basi Sara aliendelea kumbembeleza. Mwisho wa siku Ibrahimu akafanya kama vile mkewe alivyomwagiza kwenda kulala na Hajiri mfanyakazi mjakazi wao. Basi kitendo kile kilimuumiza sana Sara, lakini kumbuka yeye mwenyewe ndo aliruhusu, lakini kilimuumiza sana. Baada ya miaka 14 Hajiri, Ibrahim alipata mtoto kutoka kwa mjakazi wao Ishmael.
Hold it steady, Ishmael.
Hebu shikilia vizuri Ishmael.
Sarah, did you see that? Did you see
Sara, umeona hiyo? Mtoto wangu anajua kule, umeona hiyo? Huyu ndio kijana wangu.
My boy.
Sara aliumia sana moyoni. Kijana wangu, kijana wangu, aliumia sana.
Go with your mother.
Basi Ibrahimu alijua hilo, akamruhusu Ishmaeli aondoke na mama yake kwenda kumsikiliza mkewe, shida yake ni nini ilikuwa. Basi katika siku zile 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 kuna ugeni ulikuja ambao sio wa kawaida. Ni watu watatu walikuja mfano wa miungu kuja kumtembelea Ibrahim.
Hata Ibrahimu alivyoona aliogopa sana, maana alijua hii kitu sio ya kawaida, hawa sio watu wa kawaida.
Welcome, Lord.
Basi Ibrahimu akamkaribisha, karibu bwana, karibu bwana.
Please, join me. Bring water. Prepare food for our visitors.
Yes, Master.
Basi akamwambia karibuni, ungane na mimi. Akaagiza wafanyakazi wake waandae chakula kwa ajili ya wageni. Moja kati wa wale mifano ya miungu akamuuliza.
Yes, a long way.
Ibrahimu akawauliza, tumetoka mbali sana? Wakajibu ndio, tumetoka mbali sana.
Where is your wife?
Mke wako yuko wapi?
In there.
Yumo humo ndani, yumo ndani.
Next year, Sarah will have a son.
Majira kama haya, majira haya mwakani Sara atapata mtoto.
Why do you laugh?
Kwa nini umecheka Sara?
I didn't laugh.
Sara akakataa akasema hakucheka.
And when you have a son, you will name him Isaac, which means laughter.
Basi Mungu akamwambia utakapopata mtoto utamwita Isaka, maana yake kicheko, kwa sababu Bwana akajua kukufurahisha.
Thank you for your hospitality. We must go.
Basi walivyomaliza, mmoja kati ya wale miungu akamwambia asante kwa huduma yako nzuri na ukarimu wako, tunatakiwa tuondoke.
Fate of Sodom.
Katika mji wa Sodoma mambo yalikuwa yanaendelea ovyo ovyo ovyo, mambo ya uzinzi wa sherati, watu wanafanya wanamkosea Mungu, watu wanabakana hadharani, watu wanafanya vitu vya ajabu hadharani hadharani.
Sodom has become corrupt, a city of sin.
Basi mmoja kati ya wale miungu anamwambia Sodoma imefanyika kuwa mji wa dhambi.
He has a family.
The outcry against Sodom is great. Its sins are very grave.
Kilio cha Sodoma kimepanda juu, kimenifikia, yani kulingana na uzito wa dhambi zao.
To destroy it.
Lakini unaenda kuangamiza mji mzima.
You are a just God. Will you destroy the good men along with the evil ones?
Basi Ibrahimu akamuuliza Mungu, najua wewe ni Mungu, unaweza ukaangamiza watu waovu na watu wema katika mji pamoja.
What if there were 50 good people in Sodom?
Je, kama wakiwa watu 50 katika Sodoma utawaangamiza wote? Basi akajibiwa hatawaangamiza watu wote kwa sababu ya hao 50.
If my angels find 50 righteous people in Sodom, I will spare the whole city.
Kama malaika zangu wakikuta watu 50 ni wenye haki, mji mzima utasamehewa.
Help us.
Basi moja kati ya wale malaika wakaenda kuomba msaada kwa Lutu.
He would not destroy them, surely.
Basi wanaomba msaada malaika, tusaidie, tusaidie, tusaidie.
What if there were 10 righteous men?
Na kama je wakiwa 10 wenye haki, utaangamiza tena mji pia?
Them?
Lot, what are you doing? Who are these people?
Lutu, hawa ni wakina nani umewaleta? Mke wa Lutu, hawa watu wanahitaji msaada wetu, lazima tungewasaidia tu, tuwasaidie.
Do what I can for you.
Even if I find only 10, I will save the whole city.
This way!
Basi watu wa mji wa Sodoma na Gomora wamechafuka kwa sababu walikuwa ni watu wa ajabu ajabu. Watu wa Sodoma walikuwa ni watu wa ajabu ajabu.
Open the door!
Fungua mlango, fungua mlango.
Give us the strangers!
Tunawataka hao wageni waliokuja kwenye mji, fungua mlango.
They are
Guests in my house.
Basi Lutu alitoka nje na kuambia, jamani, hawa ni wageni wangu, hawa ni watu wangu mimi, msiwafanyie vitu vibaya, ni watu wa kwangu, wageni wangu. Ehe, sasa malaika wa kazi wakaamua kutoka nje. Kumbuka wale walikuwa ni malaika, wale sio wanadamu wa kawaida, wazee wa kazi, hatari sana. Basi kwa kuwa wamewataka wakatokea wenyewe nje, mnatutaka sisi, tuko hapa. Kwanza wakaangalia juu, bonge moja ya ties. Unajua binadamu wanadharau, inamaanisha kwamba sio wanapokea signal kutoka kwa Mungu. Cheki tiles ya kwanza tu hii moja tu, moja advertise moja ya maana sana, macho madamu kwenye macho, hatari sana. Chezea Mungu wewe.
We must go.
Basi wale malaika wakaambia wakina Lutu, mnatakiwa muondoke hapa, mtoke katika huo mji kwa sababu mji unakwenda kuangamia, mtoke nje. Basi wakaongozana nao kuwatoa nje ya mji. Basi kwa kuwa mji ulikuwa umechafukwa, watu wamechafukwa na akili, wanataka kupambana na wageni ambao hawakujua kwamba hao watu ni malaika. Sasa hebu chekishia mziki huu hapo. Bana. Hao ndio malaika wa vita, ni hatari.
Let's go.
Have faith, Abraham.
Ibrahim, huwe na imani. Basi moto ukashuka toka juu mbinguni. Hiyo ni advertising. Ni nini kinachofuata hapa? Ni nini? Ni kichapo tu kinatembea moja kwa moja, yani ni balaa. Balaa bru, hatari sana wanaume.
You are safe now.
Mko salama sasa, tukimbie tutoke nje ya mji huu.
The city is being punished.
Mji huu unahukumiwa. Basi moto ulishuka toka juu mbinguni na kuteketeza mji wa Sodom wote.
Do not look back at the city of
Basi malaika akawaambia, msiangalie nyuma, nyie kimbieni mbele. Ilikuwa ni mtafutano.
Lord.
Ibrahimu anamwaza tu ndugu yake Lutu. Basi yule mwanamke wa Lutu akashindwa kuvumilia, akaangalia nyuma, akageuka kuwa jiwe la chumvi. Kwa kutokumtii Mungu, akageuka kuwa jiwe la chumvi.
Lot's wife is turned into a pillar of salt for disobeying God. He and his daughters flee to the mountains.
Basi Lutu na watoto wake wakakimbilia katika milima kwenda kujificha. Baada ya mwaka mmoja,
How is she? How is she?
Basi baada ya mwaka mmoja Sara akapata ujauzito kama jinsi vile Mungu alivyomwahidi, majira mwakani atapata mtoto. Basi na Mungu naye akatimiza ahadi yake kwa kumpatia mtoto. Ibrahim alifurahi sana na kushangilia kwa sababu amepata mtoto wa uzao wa tumbo lake sasa, ambaye ndio mlisi wake.
Sara alifurahi mpaka kilio kikiambatana na furaha. Halikadhalika pia Ibrahim naye pia alifurahi sana. Anasema Mungu alituahidi atatupa mtoto na Mungu ametimiza ahadi yake.
La taki, la taki, la taki. Your bread.
Basi Sara na mwanaye Isaka aliendelea kufurahi sana. Upande wa pili akiangalia Ishmael na watoto wenzake akicheza, akionyesha babake nini ametengeneza.
Good.
Mwanangu uko vizuri. Basi hicho kitendo kilimuumiza sana Sara, kwa sababu alijua kwamba huyu Ishmael anaweza akawa mlisi wa vitu vyote ambavyo walivyo navyo, kwa sababu yeye ni mzee wa uzao wa kwanza wa Ibrahim.
Sarah? What's the matter?
Sara, tatizo ni nini?
Thinks her boy is going to inherit what rightfully belongs to Isaac.
What do you mean?
Lakini huyu kijana Ishmael ataenda kuchukua vitu vyote ambavyo ni vinavyohusiana na Isaka.
The first of all our tribe, Abraham. The first.
Unajua huyu ndio mzao wetu wa kwanza wa kabila letu, huyu ndio anatakiwa kuwa mlisi wetu Ibrahim.
Son. Or her.
Huyu ndio mzao wetu wa kwanza Ibrahim.
Abraham, you decide.
Ibrahim, amua huyu aondoke, amua wewe ndio kiongozi hapa.
Or let God decide.
Au tuache Mungu amue.
Be brave.
Basi ilibidi Ibrahim amue kumwondoa Ishmael pamoja na mamaye.
Abraham sends Hagar and Ishmael into the wilderness.
Basi Ibrahimu akamtoa mwanaye Ishmael pamoja na Hajiri mpaka sehemu nyingine.
Goodbye, Ishmael.
Kwa heri Ishmael.
Boy, my boy. When you grow up, God will bless you with many children.
Utakapokuwa Mungu atakubariki na watoto wengi. Kwa heri. Lakini kitendo hichi kilimuumiza sana Ibrahimu, lakini afanyeje wala atende nini? Ndivyo hivyo ilivyotakiwa kuwa. Aliumia sana kumwona mwanaye anaondoka. Nakumbuka aliwapenda sana. Basi baada ya miaka 10 Isaka akawa mtu mzima, kakua.
Let me make you some breakfast, Isaac.
After years of struggle, Abraham has learnt that to be chosen by God is a blessing and a test.
Baada ya miaka 10 ya kupambana, Ibrahim alijua kwamba Mungu alimweka kwa ajili ya kupambana na kuweza kumsaidia na kuweza kusimama. Yeye ndiye mbariki na yeye ndiye mweza. Wakati mmoja amekaa ametulia, ndipo Mungu akamwambia nataka sadaka. Akamwambia utanitolea sadaka, unitolee sadaka. Basi Ibrahim kwa kuwa alimpenda Mungu na kujua ni sadaka ipi, basi Mungu akamwambia nataka umtolee Isaka sadaka. Ibrahim aliumia sana moyoni.
Lakini kwa kuwa alimpenda Mungu basi alitii, kwa sababu alipewa maagizo na Mungu amtolee sadaka.
Eat up. When you have children of your own, you'll want them to grow up as big and...
Ule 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 mwanangu, ule ukue.
What's the matter?
Mke wake akamuuliza tatizo ni nini?
God wants a sacrifice.
Mungu anataka sadaka.
My boy, come with me.
Kijana wangu, hebu twende. Basi Ibrahimu akaandaa kwa ajili ya kwenda kumtolea Bwana sadaka. Huku akijua kabisa anaenda kumtoa Isaka sadaka, alibeba kuni na kwenda naye. Basi safari ilikuwa ni ya mwendo kidogo. Walitembea mpaka ukafika ile eneo ambalo Mungu alimwagiza Ibrahim ndipo atakapoenda kumtolea sadaka. Basi waliendelea na safari mpaka ile eneo. Lakini njiani Isaka ilibidi aulize swali.
We have the firewood, but where's the lamb?
Tuna kuni na tuna visu, lakini kondoo yuko wapi?
The Lord will provide a sacrifice, my son.
Akamwambia Mungu atatoa sadaka, atajitwalia sadaka mwanangu. Basi upande wa pili mama mtu
Take a lamb.
No, mistress.
Akauliza, je, Ibrahimu amechukua mwana-kondoo? Akaambiwa hapana. Sasa hapo bibi wa watu sasa ndio kuchanganyikiwa. Yaani mtoto wangu nimehangaika naye na uzee wangu huu. Akajua moja kwa moja kabisa Ibrahimu anataka kwenda kumtoa mwanangu sadaka.
Bring the wood.
Basi wakatengeneza madhabahu, ndipo Ibrahimu akamwambia leta kuni. Ali Ibrahimu akijua kwamba mwanaye ndo anaenda kuwa sadaka kitoweo kwa Bwana. Basi Ibrahimu akamkamata mwanaye na kumfunga kamba kwa sababu ndiyo sadaka au kitoweo kwa Bwana.
You're hurting me, Father.
Isaac, you must trust in God.
Wakati anamfunga anamwambia, mwanangu Isaac, inabidi umwamini Mungu. Upande wa pili mama mtu anahisi yani bana kutoka leba ni hatari, anahisi kama ametoka leba, chungu na muuma. Manake alijua kabisa Ibrahimu ameenda kumfanya mwanaye sadaka. Basi Sara kwa kukimbia kuwahi kwenda kwa ajili kuona kinachoendelea kwa ajili ya mwanaye. Na kumbuka kabisa alikuwa ni mwanaye mpendwa wa pekee miaka yao yote. Hawajawahi kupata mtoto na ndio Mungu kawapa mtoto, alafu leo uniambie kwamba Mungu anamtaka mtoto. Basi Ibrahim akamfunga mwanaye macho ili aweze kumtoa sadaka.
Abraham!
Alipotaka kwenda kumchinja, basi Mungu akasema naye, akamwambia kuna mwana kondoo pembeni hapo, unaweza ukamtoa sadaka.
Sacrifice.
Sadaka.
Oh, my boy, my boy, my boy.
Ibrahim alifurahi sana, furaha iliyokuu, kwa sababu Bwana amejitwalia sadaka.
Kumbuka picha hii imeletwa kwa udhamini wa Life Giving Pentecost Church. Kanisa linapatikana mtaa wa Weluya, jirani na mwenyekiti wa mtaa. Basi baada ya kumaliza kutoa sadaka,
Isaac!
Sara alifurahi sana kumwona Isaac mwanaye kwa sababu alijua Isaac ametolewa sadaka.
Abraham has passed the ultimate test. He will become the father of God's nation.
Ibrahimu alishinda ule mtihani aliopewa na Mungu na kuwa baba wa taifa la Mungu.
A son called Jacob. God will rename him Israel.
Mmoja aliitwa Yakobo, lakini Mungu akampa jina Israeli.
Is coming true.
Na kile ambacho Mungu alimwahidi kikatimia.
But soon, famine forces the Israelites far from the promised land to Egypt.
Lakini baada ya njaa kuingia katika mji, basi wana wa Israeli wakatoka kwenda katika nchi ya Misri, kwenda katika utumwa kwa ajili ya njaa.
The next 400 Abraham and God
Walikuwa watumwa kwa miaka 400 kwa sababu ya njaa. Walienda kutafuta chakula katika nchi ya Misri. Hayo tutapata katika next episode yetu ya pili ya Story Time ya The Bible imeletwa kwa Imani himself IP Magela in the house na unguluma kama hivi na kudondoshia kitu cha pili bwana, kitu cha pili Kama hicho hapo katika kinachofuata.
on the Bible.
He's Pharaoh's
Hayo tu ni yale ambayo yamejiri, yatakayojiri katika episode ya pili.
You're not one.
Kumbuka kanisa, I mean,